Wanaounga mkono serikali wamemkashifu katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna, wakimtuhumu kwa ukosefu wa heshima kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Wakizungumza katika eneo la Nambale katika kaunti ya Busia wakati wa uzinduzi wa mpango wa uwezeshaji wa Wezesha Mama, wabunge hao wakiongozwa na Faith Wairimu wa kaunti ya Nyandarua wameahidi kuunga mkono serikali ya maridhiano. Wabunge hao kutoka vyama vya UDA na ODM wamemtaja Sifuna kama kiongozi anayechochea siasa za migawanyiko zinazokinzana na misingi ya serikali iliyowaunganisha Raila Odinga na Rais William Ruto. Wamemtaka Sifuna kuzingatia mwelekeo wa serikali hiyo kwani imeleta utulivu na amani nchini. Aidha, wamewahimiza Wakenya kuendeleza mshikamano na kuishi kwa amani miongoni mwa jamii mbalimbali.
Tumesikia mwingine anaitwa Sifuna, na Sifuna ni senita mzima na tunamheshimu, lakini wewe Sifuna, hata wewe heshimu baba. Kwa hivyo hiyo maneno yote unatuletea, tafadhali patia baba heshima. Ule alisema watashikana na His Excellency William Samoei Ruto kujenga hii taifa.
Unasema hata hii siasa ni baba amekufundisha. Raila Amolo Odinga ndiye amekufundisha siasa. Na leo hii hata wewe ukitoka ODM, ODM itaendelea. Hata UDA itaendelea. Na muungano ya UDA na ODM itaendelea.
Na ndio maana tunasema vijana wa leo tulioko katika siasa, jamani, tukuwe na heshima kwa wazee. Hata kama wewe ni mwanasiasa hodari, mzee akikuonyesha kidole, utakiona giza hata kama ni mchana. Kwa hivyo watoto wetu, wanasiasa wadogo wa umri yangu, heshima ni muhimu sana.
Tumesema tunataka Kenya moja, serikali moja yenye umoja na maendeleo na amani. Tumesema hatutaki siasa za migawanyiko, hatutaki siasa za kabila.
Naam, tukitoka kwa mtazamo